Unaniumiza kaka.
Kiba, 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 Kiba,
Nataka tupige ngoma moja ya mwisho.
Yes, e bwana, hii hapa show ya msanii Alikiba ambayo alikuwa anatumbuiza maeneo ya Katoro upande wa Geita kule kwenye sherehe ya mtoto wa tajiri ambaye anajulikana kama vile Mona Lisa. Lakini sio harusi bali ni sherehe tu kwa katika ile mipango ya harusi. Sijui nikueleza vipi mtazamaji, unajua kama tuseme harusi ni mwezi wa 8, kuna zile sherehe ambazo zinaitwa pre-wedding ambazo zinafanyika huko nyuma kama mwezi wa 6, mwezi wa 7 kabla harusi yenyewe haijafanyika. Kuna michango inatolewa. Sasa kwenye hiyo sherehe hiyo ndio huyu babake Mona Lisa. Mona Lisa ndiyo ambaye anaolewa, anatarajiwa kuolewa. Sasa hiyo sherehe hiyo babake Mona Lisa ndio ameweza kumwalika msanii Alikiba kwenda kutumbuiza kwenye sherehe hiyo. Kama inavyosemekana Alikiba pale ameokota zaidi ya bilioni 4 mtazamaji za Kitanzania. Wale wanaosema ho Alikiba anafanya show za chaka tu chaka. Show ni chaka tu chaka kweli, lakini show za chaka tu chaka ndio ambazo zina hela mtazamaji, sababu pale huwa mtu anataka akudhalilishe, lakini pale ndo ambapo wewe unaokota hela. Kwa hiyo wale wasanii wanaofanya show za chaka tu chaka, kiukweli msiwadharau, sababu huwa wanapiga hela ndefu sana. Kwa sababu wewe mtu namwambia mimi huwa sifanyi show za chaka tu chaka, ukitaka nije huko basi inabidi unipe hela fulani, na yule tajiri anakubali. Akishakubali basi pale ndo huwa unapiga pesa nyingi. Kama inavyosemekana, msanii Alikiba ameweza kuokota bilioni 4 mtazamaji, kutoka kwa tajiri huyu wa Geita upande, yani wa Katoro kule upande wa Geita kule. Bwana kweli watu wana hela. Sasa Alikiba ameweza kutumbuiza pale nyimbo zake pale, tunajua nyimbo zake za utulivu, atumbuiza pale na mwisho wa siku akaweza kwenda zake, akaweza kutoka na bilioni 4. Basi mambo yakawa ndio hivyo. Kuna wale wenye ambao watabisha, lakini huo ndio kweli, na nitakwenda kuwekea show yake aliyoitumbuiza hapa mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kujionea, sababu unaona tayari wengine washaanza kubishana, nasema sio kweli bwana, unatudanganya. Lakini ngoja nikuwekee video hiyo, msanii Alikiba akiwa anatumbuiza. Hapo ndipo utajua kweli kuna watu wana pesa lakini hawaishi mjini. Kama huyu tajiri huyu anaishi huko huko maeneo ya migodini huko upande wa au upande wa sijui kunaitwaje kule kunapochimbwa migodi huko Geita huko ndani ndani, lakini ana hela zake. Sio lazima wote wakae mjini mtazamaji. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anakaa huko porini lakini yupo vizuri kihela. Bwana, usikose kuitazama show ya msanii Alikiba ambayo itakuwa nimekuwekea hapa baada ya hii video yangu ya kuongea. Nikishamaliza tu show inakuwa nimekuwekea. Ndio hii hapa show yenyewe uweze kujionea. Tazama.
Dodo langu wewe, dodo, dodo dodo na machungu ya kibongo. Wewe pole jana sema pete na kututa namba na umeshazima Mona Lisa mama yo na umeshanizima. Your love Mona Lisa Dodo Dodo kweli eh? Dodo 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 langu wewe Dodo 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 langu Dodo oh Do we mona dodo letu wewe dodo. Yeah baba.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.